Nyaki TV, sauti za mamlaka.
Naitwa Zamberi Thomas Kati.
Wewe ni mwanachama na mwenezi kabisa wa Chama cha Mapinduzi, unaweza ukaelezea kwa namna gani jimbo la Butiama kwa mwaka huu, kwa uchaguzi ambao tunajiandaa kwenye kampeni za mwaka huu mwaka 2025?
Mimi naona ni ushindi tu, halina tatizo lolote, kwa sababu Chama cha Mapinduzi kazi yake ni kuachiana. Aliyekuwepo kamwachia, aliyopo hali ni njema.
Kwa tathmini fupi, wewe umekuwa ni mtu ambaye ukikifuatilia chama hiki cha Mapinduzi kwa hii wilaya ya Butiama. Hii ni wilaya ambayo tunajua imemtoa muasisi wa taifa hili, tunaizungumzia Tanzania. Wewe unaweza ukatoa neno gani fupi kwa chama kwa kadri unavyokijua kwa miaka hiyo na hii leo ambayo tunaenda kwenye kampeni za mwaka 2025?
Mimi ninavyoona kwa viongozi ambao tunawaweka sasa na jinsi Butiama ilivyoachwa ni kuiendeleza, tunafikiri itakuwa nzuri mara saba zaidi.
Sasa kuna kauli mbiu ambayo inasema utu na maendeleo. Kwetu sisi kama wana Butiama, unaweza ukaizungumziaje kuelekea kwa mbunge wetu ambaye tunamwamini Dr. Mahera?
Maendeleo yapo kwa wingi, kwa sababu zamani, enzi zetu zile za nyuma, hata barabara linalopita kule kwa Mahera alikuwepo. Saa hizi ni lami tu, sekondari zimejaa kila kona. Kwa hiyo hali ni njema mno.
Sasa neno gani kwa mbunge ambaye anakutazama kwa sasa ambaye ndo ameenda kuaminika kama kwa Chama cha Mapinduzi, Dr. Mahera?
Ninachokitaka ajitahidi sana kuwa naongea na vijana ili waweze kusaidiwa, kama ni kusomea vyuo hivi vya VETA, vijana waende ili waweze kujitegemea.
Sasa kwa Dr. Samia Suluhu Hassan ndo anaenda kusimama kama mgombea wa urais wa Chama cha Mapinduzi, una neno gani kwako wewe kama mzee ambaye umedumu na chama hiki kwa miaka kadhaa?
Mimi ninavyomuona yule mama anatosha, anatosha na ana ahadi, kulingana na ahadi za chama mambo yataenda vizuri.
Kwenu nyie watoto wa kike, ni hamasa gani ambao umetumia, njia ambazo umezitumia kuwashawishi watoto wa kike na wenyewe kuwa na hamasa kama watoto wa kiume walivyo?
Nimewashawishi kwa sababu sasa hivi watoto wa kike wengi sana ni single mother. Kwa hiyo nimewashawishi kuingia kwenye chama, wajitolee, wawe makada wa Chama cha Mapinduzi ili kwa baadaye kuna ile asilimia ngapi za vijana kupata mikopo wajinufaishe kimaslahi yao binafsi.
Sasa baada ya majina kutoka kuelekea kwa Chama cha Mapinduzi kwa Dr. Mahera, nini hasa kwenu nyewe kama vijana mlipokeaje yale majina baada ya pilika pilika zote za kampeni za kura za maoni za wajumbe na nini na majina yakarudi, baada ya kupokea Dr. Mahera kama mgombea wa Chama cha Mapinduzi kwenye ubunge katika wilaya ya Butiama, kwenu nyewe vijana mlipokeaje?
Tuliyapokea vizuri kwa sababu kama ni majina yametoka na ni kiongozi na ni mtu ambaye anawafaa wana Butiama, tuliyapokea kwa mikono miwili ili tupige kura tupate maendeleo ya Butiama.
Sasa turudi sasa kwenye kauli mbiu ya wanabutiama, utu na maendeleo. Kwenu nyewe kama vijana mmeipokeaje?
Tumeipokea vizuri kabisa. Utu na maendeleo, tunasonga mbele.
Hebu tupe mchakato ulikuwaje baada ya wanabisuma kupokea jina la mgombea ubunge wa Chama cha Mapinduzi Dr. Mahera, huko ilikuwaje? Hebu tupe kidogo.
Haikuwa rahisi kukubaliana nalo, ingawa ilifikia hatua sasa ikabidi kwamba tuvunje makundi tutengeneze kitu kimoja tunachoenda kupigania Chama cha Mapinduzi, na hatimaye tumeweza kufanikisha mpaka hapa tulipo.
Sasa umezungumza kwamba haikuwa rahisi, nini hasa kilikuwa katikati hapo? Unasema kwamba haikuwa rahisi kukubaliana nacho, kuna chochote ambacho kilikuwepo kiliwapa ugumu kidogo?
Kama tunavyofahamu, wakati wa kura za maoni kunakuwa na makundi mbalimbali kulingana na wagombea wanaokuwepo. Kwa hivyo kila mmoja anakuwa upande wake mpaka sasa kura za maoni zinaisha, then tunaunganisha makundi yanakuwa kitu kimoja.
Sawa sawa. Sasa wewe una neno gani sasa kwa Dr. Mahera na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan baada ya kampeni hizi leo kuzinduliwa hapa katika mji wa Kiabakari stendi Nyamisisi?
Kwanza niwapongeze kwa nafasi hizo, lakini pia niwaombe tu kwamba wanapoingia kwenye madaraka yao sasa kuanza majukumu, wasisahau ahadi walizoziahidi kwa wananchi.
Wewe ni mwanachama hai kabisa wa Chama cha Mapinduzi.
Leo tunaenda kwenye uzinduzi wa kampeni za ubunge na marais kwa Chama cha Mapinduzi. Wewe una neno gani hasa kwa wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi?
Yaani mimi nasema kwa Chama cha Mapinduzi sasa tunakwenda kukamilisha jambo letu. Tunatafuta mafiga matatu. Huwezi kuweka mawe mawili ukaweka na kuni. Unaweka mawe kama ni matatu, unaweka mawe matatu. Sisi kama wanachama wa Chama cha Mapinduzi tunataka diwani atokane na Chama cha Mapinduzi, mbunge atokane na Chama cha Mapinduzi, tunakamilisha na mama anatokana na Chama cha Mapinduzi. Tunakamilisha jambo letu, kazi iendelee.
Nyaki TV, sauti za mamlaka.